Tutaanza na kumpima maiti wetu, kisha badala ya kumpima maiti wetu tutakunja shuka nne. Baada ya kukunja shuka nne, tutagundua kwamba maiti wetu ni dhiraa 5. Dhiraa maana yake ni kuanzia hapa kwenye mkono wako mpaka chini. Kisha tutakata kitambaa chetu shuka nne.
Wazazi, kama tunavyojionea, sanda ndio inapimwa,
Hiyo ni dhiraa ya pili. Tunaenda kwenye dhiraa ya tatu, ya nne na ya tano. Baada ya hapo tutakata shuka nne.
zinakunjwa kwa umakini mkubwa ili kuleta zile shuka nne. Wazazi, tuwe makini, hakika kila mmoja wetu, mimi ninayezungumza, wewe unanisikia, na yule ambaye yupo nyumbani, mwisho wetu ni hapo. Hilo vazi lazima tu ipo siku utalivaa.
Baada ya kukunja shuka nne tutazikata.
Shuka ndio hiyo inakatwa, tukate vizuri.